Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amefanya mabadiliko madogo katika Baraza la Mapinduzi na kuongeza wizara moja zaidi na kuwabadilisha wizara baadhi ya mawaziri. Kufuatia mabadiliko hayo, shughuli za vijana zimehamishiwa katika wizara mpya ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Shughuli za mazingira zimehamishiwa katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, na shughuli za wakala wa serikali wa uchapaji zimehamishiwa wizara mpya ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Aidha, amewateua naibu mawaziri wapya wawili na kumbadilisha wizara naibu waziri mmoja. Kufuatia mabadiliko hayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa itakuwa na wizara 14 zenye mawaziri na naibu mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu. Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Hamisi Juma Mwalimu. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis. Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Abudu Mohamed. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga. Wizara ya Afya. Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman. Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Mheshimiwa Salama Abud Talib. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Mheshimiwa Juma Makungu Juma. Wizara ya Biashara na Viwanda. Waziri wa Biashara na Viwanda Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali. Naibu Waziri wa Biashara na Viwanda Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri. Wizara ya Fedha na Mipango. Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed. Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale. Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo. Naibu Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Chum Kombo Khamis. Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto. Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Modlin Cyrus Castico. Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman. Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Rashid Ali Juma. Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Makame Ali Ussi. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Dr. Sira Ubwa Mamboya. Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum. Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Ali Abedi Karume. Naibu Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Lulu Mshamu Abdallah. Aidha, Mheshimiwa Saidi Sud Said na Mheshimiwa Juma Ali Khatib wanaendelea kuwa wajumbe wa Baraza la Mapinduzi na mawaziri wasiokuwa na wizara maalum. Uteuzi huo unaanza tarehe mosi Machi 2018.